Sasa hivi kuna kijana mmoja huwa ndo anamsafisha kwa kutumia yusu.
Na anatumia dawa gani za kukausha na kutibu hiyo?
Hana dawa nyingine anayotumia zaidi ya kusafisha tu.
Kwa nini?
Dawa hospitali tulienda, walitaka kukata ndo aweze kupima. Tulienda Kitengule, wakasema watapima, wakasema hii lazima tukate.
Sasa maumivu vyawapata kipindi kile.
Ili wafanye kacha waweze kujua tatizo nini. Kwa nini sasa mlikataa? Kwa nini mlikataa?
Sasa maumivu vyawapata kipindi kile ndio mpaka sasa hivi hicho kidonda bado hakijapona hapo walipojikata na kidamu kilivyotokea.
Ndo tukakataa sasa.
Lakini kama ikishindikana lazima tukate tu. Kupona kwa namna nyingine inasemaje dokta?
Na ndio maana namwambia dokta kama akiangalia atupe
Ni lazima wakate ili waweze kujua ni bakteria gani ambao wana na iweze kupatikana dawa ipi ya kuweza kutibu. Lakini matatizo mengine yake ya HIV yako vipi? Tokea atoke Moshi mpaka leo.
Hakuna natumia dawa na nishapima na zamani mpaka pale natumia dawa. Nishatumia zaidi ya miaka 10. Sio dawa.
asili zile za HIV anatumia dawa kila siku pamoja na zile ulizo
Zile nilizokupa hali yake ikoje?
Kuna kipindi kidogo vilikuwa vimetulia tulia, lakini hapa katikati hapa vimerudi tena.
Yaani maendeleo yake.
Maji ametokea amerudi pale pale.
Ona anasema kuhusu afya yako, ugonjwa wako. Sasa unajua tatizo dokta, HIV ugonjwa wake huu ni nyemelezi. Kwa hiyo huwezi kujua HIV iko vipi sasa. Sijui kwa lugha ya kawaida. Au kama labda kama nini zifike vizuri, labda ili sehemu zake za nini.
Mi ningeshauri itumike dawa mbili. Dawa kwenye kidonda ambacho hakiponi, dawa nzuri ya kukikausha ni Flagyl.
ni
Flagyl hizi dawa za nini za Flagyl ile ukiweka ukinyunyuzia, kama kuna bakteria pale kuna nini, itasaidia kukausha.
hospitali.
Lakini awe anasafishwa na wekewa ile, lakini vile vile kujua ni kitu gani kwa kufanya kacha hiyo ni njia nzuri hata sisi kuinamisha kichwa. Upande wa HIV anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Kwa hiyo utapiga picha, lakini awe anakuja kupima kila baada ya wiki ili niweze kushauri. Kwa siwezi kushauri sana, sio hichi ni kipimo chake cha kwanza. Cha pili ili tuweze kuona hali na inakwendaje.
Sasa hivi baada ya kutumia dawa inakuwaje? Ikoje?
Kipimo hichi hapa, kwa sababu huu mstari wa kwanza, huu wa kwanza ndio unamtambulisha kwa mtu huyu ni positive au negative, na nimeweka damu nyingi sana, lakini uko wiki. Sawa, maana yake kiwango chake cha virusi sio kingi.
Sio kingi.
Sio kingi. Ungekuwa wingi, huu mstari ungekuwa strong huu wa kwanza.
Lakini huko medium ni hamu ya kawaida tu ya kati. Kwa hali aliyokuwa nayo na historia mlionipa, angekuwa yuko strong zaidi. Kwa hiyo tutapata picha, utaipiga picha hii, alafu utapiga picha tena wiki nyingine, utaona hali ikoje. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa kwenye HIV si tatizo kubwa,
Ni tatizo.
sio tatizo kubwa.
Si tatizo.
Naye kukausha vidonda. Sasa
Lakini hasa kingine kinachokukera zaidi ni nini tofauti na hicho ambacho wewe unacho?
kwa kweli sitamani kingine chochote, chakula kingine. Ndizi nikila tumbo linaniuma, ugali nikila tumbo linaanza kuuma.
Haya, ngoja nitumie namba mtu akuelekeze. Kuna mtu Mchichani, akuache Mchichani hapo.
Ila matunda nakula sana, mchicha nakula sana,
Kiwango chako cha kula kimeongezeka kiasi gani?
chakula kinaongezeka sana na nasikia njaa mara kwa mara, lakini tatizo kwamba siendi choo, na ndio najifikiria choo kinaenda wapi,
Nafikiri ni ile ulezi.
Chakula choo ni kwa sababu ya nini?
choo kinaenda wapi? Ni chakula nachokula, maana nakula kila baada ya dakika, pamoja na vyembamba, lakini nakula nashiba kabisa, yaani nashiba.
Lakini unakula vizuri kabla hujatumia zile dawa.
Kabla sijatumia ilikuwa hamu ya kula ilikuwa sina kabisa, lakini sasa hivi na hamu ya kula mpaka nasikia njaa, naulizia chakula kiko wapi.
Ulikuwa huna kabisa.
Ile naamka hata kule kitandani nataka chakula. Je, na mpaka sasa hivi nasikia njaa, natamani kula, lakini naogopa sasa kula choo sipati, maana nikienda chooni ni
Joseph, safi. Halo.
Juzi kati nilimtengenezea juisi ya ukwaju akaharisha sana,
kazi,
Sasa nimeamkia huku sijafika huko.
mpaka nikawa nimetumia sana dawa za kuzuia.
Nimeamkia hospitali kwa ndugu yangu fulani. Nimecheki imefika.
mpaka akatumia tena dawa za kuzuia.
Kwa hiyo nitafika kule saa 5 5 6.
Sasa ningepata dawa za kufanya choo, kupata choo, ningefurahi.
Na zile zingine
Yaani choo tu, maana ndio choo kinanifanya kuwa nani, nimechoka sana.
Sasa choo kinavyokuwa kimebana namna hiyo, nakuwa ndo anajisikia amechoka sana
Maana kuna kipindi fulani nilikuwa natumia hizi dawa na choo nilikuwa naenda, nilikuwa sichoki, nilikuwa na uwezo wa kupanda kutembea hivi mpaka nikafika barabarani, lakini sasa hivi siwezi kabisa, zaidi ya kulala kwa hivi na kuchoka mno.
musika pamoja na soili ziko wapi? Ziko wapi?
Na usiku nikiamka naweza nikaamka, yani kukojoa ndio tusiseme. Usiku mmoja naweza nikakojoa zaidi ya mara 8.
Basi nikifika nitakuchukua.
Kaamka.
na maumivu anakuwa mengi.
Nikaamka ni kuchoka.
Wewe ndio unakaa na mgonjwa, unakaa na mgonjwa tokea afike, nilichokielewa kwake, kilichoongezeka kwake ni kwa sababu anapata hamu ya kula na anasikia njaa.
Ndio
Huko nyuma hamu ya kula ilikuwa ipi? Na
hamu ya kula ilikuwa sio kubwa,
ilikuwa sio kubwa.
Kabisa kabisa.
Alikuwa hali
lakini baada ya kuja tumechukua zile dawa hapa, anakuwa anakula sana. Zamani kwa mfano uji wa lishe wa ulezi wenyewe tunampa ambao umechanganywa na vitu vingi, alikuwa anaweza akanywa kikombe kimoja tu, lakini anakula hata bakuli nzima mbili au moja.
Sasa hivi nakula bakuli hata mbili.
Asubuhi hivi ameshakunywa bakuli moja. Ningekuwa nyumbani saa hizi tena ningeshaeletewa chakula kama viazi, anakula vingi, yaani kiasi kwamba unaona huyu mtu anakula anashiba.
Nikienda sasa naenda kula chakula.
Lakini tatizo sasa linakuja kwamba hapati choo.
Choo. Mimi tunafikia na mafikiria kinaenda wapi?
Ndio juzi baada ya kukaa hivyo akaniambia bwana, sipati choo. Nikafikiria nikampa, kulikuwa na juisi ya ukwaju, nikaambia mtengenezeni, akanywa kama glasi mbili hivi. Baada ya masaa 2 alienda harisha sana, na katika kuharisha nilivyomuuliza, kwanza kilitoka kigumu, baadaye ukawa unatoka maji, baadaye ikawa imeachia tena kidogo. Ukaendelea kuharisha hivyo mpaka yeye mwenyewe akaogopa tena, maana sishindi sana nyumbani, ikabidi akatuma Flagyl kwa ajili ya kuzuia kuharisha.
Kuharisha.
Sasa hivi tumbo linaniuma.
Kwa hiyo sasa hapo, yani ingekuwa anapata kile choo laini tu kawaida, ingekuwa nini, tatizo lingepungua zaidi. Sasa ndo hapa kama hivi nafikiria vyakula pengine tunauza kama unavyosema ulezi unazuia, inaweza ikawa tatizo ni ulezi. Kwa hiyo anatakiwa ile lishe aachane nayo ya chakula.
Kama ni kula vyakula, labda ale viazi
Atatuambia dokta vyakula ambavyo vinaweza vikamsaidia
au tuambie vyakula gani ambavyo vinamsaidia iwe rahisi, isiende kufunga tena choo.